Baba mdogo, tumezungumza na mama japokuwa kwa kumlazimisha, lakini amekubali kwenda kule kwa baba. Kwa hiyo hapo nakuomba ondoa shaka kabisa.
Ya, anachoongea Kingu yupo sahihi na anamjua vizuri mama, na ndio maana anasema hivi.
Basi niseme hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama amekubali na ameridhia tufanye mazungumzo, hiko ni kitu kizuri sana. Kwa kuwa mwanzo mpya tunaweza tukapata mwisho mzuri. Kwa hiyo mimi ninachoona hapa ni kupanga tu muda na siku. Kwa hiyo ni nyinyi.
Sawa ba mdogo, sisi tutakupa taarifa, lakini mama kuna muda uwaga haeleweki kabisa. Mnaweza mkakubaliana jambo akaja akawageuka nyewe wenyewe mkabaki mnashangaa.
Tumchukulie kawaida, kwa sababu binadamu wote sisi tuna mapungufu. Kuna mwingine hawezi kufanya jambo mpaka apige kelele, alafu kuna wengine wanafanya jambo kwa kimya kimya. Kwa hiyo hii kwake tuichukulie kama ni madhaifu yake, tutajifunza pia kutoka kwake. Kwa hiyo ni nyinyi mkisema kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, basi tutapanga, alafu tutaangalia ni wapi pia pa kukutania, kama ni nyumbani kwa baba yenu, kama ni hapa kwangu, ama kutafuta sehemu nzuri ambayo imetulia tukafanya mazungumzo, pia inapendeza.
Hilo halina shida ba mdogo.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Enoch, leo kuna ugeni, hivyo ningeomba jitahidi kidogo kufanya usafi maeneo ili wageni wakija wasije wakaboeka, na vile vile sio wageni tu, hata sisi wenyewe inakuwa kama aibu.
Sawa bosi, nimekuelewa. Kazi ya usafi ni jukumu langu mimi, ila bosi, nilikuwa na shida moja. Nilikuwa na shida ya pesa, nahitaji kuwatumia kijijini hela ya futari. Si unajua bosi, hiki ni kipindi cha Ramadhani, wanahitaji futari ili wafutu kidogo.
Usijali hilo, hata kabla hujasema nililipanga mimi. Zawadi hiyo utaipata na haiko katika mshahara, hilo nimelipanga mimi kama mimi, ila tu fuata maagizo na makubaliano yetu.
Asante bosi, nashukuru kwa wema wako.
Samanini marafiki zangu, naombeni niwaulize swali moja, maana hisi linanichanganya sana akili yangu. Hivi nyie Doli aliwafuata katika hali gani? Mbona nimefika ndo nimemkuta anaondoka?
Kaondoka tena. Kwa hiyo sisi alikuwa tunafikia tu, si ndivyo? Yaani sio kwa anavyojua kuigiza yule demu. Sisi alikuja akiwa anatia sura ya huruma kweli yani.
Hebu sikiliza kaka, nikwambie. Yule ni nyoka. Na siku zote nyoka ukimtaiti vizuri ni lazima alie. Na ndio hivyo hivyo chui walivyo. Ukimbana vizuri ni lazima apige kelele. Sasa kulia kwake au kupiga kelele usizani labda ndo kakuogopa. Hapana, unaweza ukamwachia na akakuzuru hapo hapo. Sasa sikiliza ndugu yangu, yule mwanamke amekupiga pakubwa sana. Na alikuwa anajaribu kukujaza kwenye mfumo ili aendelee kukuchuna. Kwangu mimi ninavyodhani, yule mwanamke alikuwa anatafuta nauli au alikuwa anatafuta pesa za kwenda kuendeleza maisha yake huko. Mtu hawezi kubeba hivi hivi hela eti mkononi. Yale yamekuwa mapambo yale.
Ila naombeni tusiishi kwa kuzani, maana ukweli anaujua yeye mwenyewe. Roku, yule pale ni rafiki yako. Nadhani namjua vizuri sana mpaka kitabia. Alafu sisi tusiishi kwa kubashiri. Roku, nadhani ukweli unaujua vizuri sana, maana wewe yule pale ni rafiki yako. Nadhani unajua hiki kisa kilipoanzia mpaka hapa kilipofika.
Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki.
Mama, unaona sasa, mimi nakwambia kaka yuko bize kupitiliza. Muda wote anasema anakuja anakuja. Haya, yuko wapi sasa? Yaani muda wote tunamsubiri yeye tu.
Hivyo Chebo una nini?
Kwa nini umekuwa mtu wa kujilalamisha sana? Eh? Umekumbwa na nini wewe? Alafu Chibu, wewe ni mbinafsi. Yaonekana dhahiri shahiri mafanikio ya kakako wewe huyataki. Na ndio maana umekuwa kila siku ni mtu wa nongwa, mtu wa malalamiko, mtu wa kulalamika, yani sijui utafikiri kitu gani.
Hamna mama, sio hivyo. Unajua ule ni mlezi wangu, nisipomwona mimi inaniuma. Haya, muda wote kasema tunatoka tunatoka, mpaka sasa hivi bado hajafika, tunamsubiri yeye.
Kama yeye ni mlezi wako, kwa hana majukumu mengine, si ndio? Kule ameenda kucheza. Chibu, mbona unapenda kuongea mwanangu? Hivi unajua umebadilika sana wewe. Nisikilize nikwambie. Yeye ndo kakwambia anakuja. Na uwezi jua pia huko barabarani amekutana na vikwazo vya aina gani. Hebu kuwa na subira basi. Anakuja, msubirie.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ha. Baba wetu.
Ndiyo baba, hapa sasa hivi namsubiri Lucky akija tu, then mimi ndo naondoka, na najua kama nyumbani wananisubiria, lakini siwezi kuacha ofisi peke yake mpaka Lucky awepo.
Kwa hili mwanangu, mimi sitokuja huko tena kwa sababu kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo hakikisha kabla hujatoka weka kila kitu sawa, ndio uanze safari yako. Okay, tutaonana baadaye.
Sawa baba, tuko pamoja, na kwa hili mimi nitalifanyia kazi.
Rafiki yangu, pamoja na mipango yote ambayo tumeipanga, lakini kuna kitu kimoja kinanipa mashaka sana kuhusiana na tabia za mke wako. Nadhani unamjua vizuri. Sasa inanipa question, sijajua kama anaweza kurejea siku ambayo tutakayokuwa tumeipanga. Sasa labda tupange vitu viwili kwa wakati mmoja. Tupange kushinda na kushindwa. Tukishindwa tujue tufanye nini, na tukishinda pia tushangie tulichokipanga.
Ndugu yangu, labda nikwambie tu kitu kimoja. Tushasumbua vichwa vyetu sana na mambo mengi. Kwanza tuliharibu udugu, tukafikia hatua mpaka kutaka kuuana. Tumeyajadili yale yamekwisha. Kwa hiyo tusisumbue kwa vitu vya kijingajinga. Mimi nachosema ni hivi, kama yuko tayari kuikubali suluhu atakuja. Kama hayuko tayari anaweza akaendelea na mambo yake, kwa sababu tukiendelea kumlealea hivi na kumdekeza dekeza na kumchukulia kwamba yeye sijui nani, ndio tutampa nafasi ya kutupanda kichwani na kutuongoza anavyotaka. Siko tayari.
Ila mimi nipo nyuma yako. Na hili jambo usitumie hasira hata kidogo, kwa sababu taratibu ndio mwendo, alafu haraka haraka siku zote haina baraka.
Kunabidi hasira itumike kwa sababu Kinyonga ana utaratibu wake wa kutembea kwa maringo. Wanadai kwamba anasema ardhi ya watu, sijui nani kiongozi, nikanyage wapi, sawa eh? Lakini maringo hayo hayatumii wakati anapoona moto. Kwenye moto huwa anakimbia. Kwa hiyo tusimlazimishe mtu, na sio kila kitu ambacho kinatakiwa kisubiriwe kifanyike kwa wakati wake, wakati mwenyewe hakitaki. Anachagua hizi, akubali akatae, yeye tu.
Basi tuombe Mungu kwenye hili, mimi sikuingilie.
Ulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji.
Dori, tafadhali naomba unisamehe. Yaani kiukweli haikuwa dhamira yangu kabisa.
Nafikiri zilikuwa ni hasira tu zile. Unajua mimi ni binadamu eh? Na wewe mwenyewe unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Sawa, nakuelewa sana Dori. Na pia kama inawezekana, nilikuwa nakuomba urudi. Please Dori. Rudi. Rudi uendelee na masomo. Mimi niko tayari kukupa hela nyingine. Natamani tusiishi kwa kinyongo. Naomba unisamehe sana Dori. Mimi nakuombea safari njema na ukifika salama na kuomba uniunganishe na mamako ili niweze kuongea naye. Yes.
Tulipoitwa majina tulikaa kimya, tukapa siku moja tutafika juu.
Asante sana Dori.
Sikuwahi kukuona kama rafiki tu, ulikuwa ndugu niliyechagua. Uliniona napotea njia, unanirudisha bila kunihukumu, ya kugusa moyo. Kama dunia ingekuwa na watu kama wewe, chuki ingepotea, machozi yangekauka. Nikiulizwa baraka yangu ni ipi, nasema ni kuwa na rafiki kama wewe. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji, urafiki wake ni zawadi, sio kila anayetabasamu ni rafiki.
Samahani, kuna mtu ananipigia. Ni shemeji Mampinga. Ah, ongea basi polepole shemeji yangu. Wewe kulikuwa una ulazima wewe wa kuja huku.
Hebu leta simu.
Subiri. Umesikia?
Hebu leta simu. Mampinga. Mampinga. Amekata. Amekata. Shika. Shika. Nishakwambia. Nikwambia kwamba yule mtu vile ndivyo anavyotaka kuniambia, tusichukulie hasira. Sasa unaona? Sasa sikiza. Mimi napa nafasi moja. Akileta mambo kama hayo, akileta mambo kama hayo, nitajua la kufanya.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia, kwa sababu heshima ya mama ni heshima ya watoto.